Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Ni Headlines of Town, Alhamisi ya mwisho ya mwaka wa 2020, ambapo tunaenda kumaliza mwaka wetu vizuri kabisa kama hivi yani. Stori zimetapakaa. I know kwamba una habari kwamba Vanessa Mdee pamoja na Rotimi basi wamekuwa official. Na Rotimi ameamua kulithibitisha hilo kwa kumsurprise mpenzi wake Vanessa Mdee kutokea hapa Tanzania kwa kumvalisha pete. Basi leo mitandaoni kumechafuka sana clip za Vanessa Mdee akiwa amevalishwa pete na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni raha sana kwa upande wa Vanessa Mdee ambapo pia ameweza kututhibitishia hilo Rotimi mwenyewe kwa kuweza kumposti mpenzi wake pete ikiwa inang'aa kweli kweli ama nini, and then akaamua kudondoka ngeli hapo. Kama tunajua huyu sio Mtanzania wala hakijui Kiswahili, ndo kidogo Vanessa Mdee anajitahidi kuweza kumtichitichi na yeye aweze kuwa Mswahili kama ambavyo yupo yeye. Public Media ninakusogezea Queen of Social Media story kamili, lakini kilichonifanya nikusogezea story hii ni kile kitu ambacho amekisema dada wa taifa, mwanaharakati dada Mange Kimambi kutokea kule Marekani. Yeye ni mpare wa hapa Tanzania, lakini makazi yake yapo kule USA, United States of America. Sasa amekuja Rotimi na kuandika kwamba she said yes, you are my everything, my angel. In 2015 I prayed that wherever my life was going to be and wherever she was at the moment, I hoped that she was happy, having a good day and receive good God's. Fast forward, you make me such a better man. I am in debt to God for you. I will pay him back by loving you and giving you everything that you deserve. Nakupenda. Ndicho kitu ambacho amekiandika Rotimi na ameahidi pia, ametoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho anaweza kumlipa Mwenyezi Mungu ni kuweza kumpenda Vanessa Mdee na kumpa kile kitu ambacho ni halali yake, yani ana deserve kukipata. Ndicho kitu ambacho amekiandika Rotimi kwa siku hii hapa ya leo. Lakini pia Vanessa Mdee ameonekana kuwa ni mwenye furaha sana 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 sana. Naye pia ameweza kuandika cha kwake ama ya kwake ya moyoni, na mimi nitaenda kusoma kwa kuwa ameandika kitu kirefu sana. Basi sina budi kuweza kukusogezea kitu ambacho amekisema Vanessa Mdee kabla ya kitu ambacho amekisema Mange Kimambi. Vanessa Mdee ameandika hivi: The answer is yes. Kama tunavyojua ukitaka kuvalishwa pete una uhuru wa kukubali ama kukataa, lakini yeye ameshindwa kukataa and she said yes. And then a year and a half ago the world laughed at me when I said I knew you were my husband only days after spending time with you. I did not blame them. After all, it is an uncommon and inexplicable feelings when you meet your soulmate. Also, they did meet the V who had no plans to be married. On my 30th birthday, my plan for the years to come were so different from where we are now. But God laughed when we are making plans. Jeremiah 29 verse 11. For I know that plans I have the you, they are plans for God, for good and not for disaster, to give you a future and a hope. Honestly, my future was feeling black and I was losing hope in what I thought was a perfect plan. And then I met you. You saved my life in ways only a man appointed and anointed by God Cold. There are no words to describe the power of surrendering to God and in this cause to love. God is love. I spent my whole life searching for joy and peace and think and the plus that could not offer nothing but the temporary high. With you, love, I bask in abundance. For everything I did right, God bless me with you. The answer is yes. Yes to my best friend. Yes to my soulmate. Yes to the love of my life. Over and over and over again in every lifetime. How you located me in this time and loved me in ways only you could is a testament to God's divine order to think and favor and grace. And suddenly it all make sense and new in it all. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika Vanessa Mdee. Ameelezea mambo mengi sana, wala hajawahi, haikuwa plani hiyo, yani ni kitu ambacho kimemsurprise, lakini pia ameamini kwamba tangia mwaka 2015 ndo mtu aina ya mtu ambaye alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu ampatie na ameweza kumpatia, na alikuwa akiamini kwamba mume wake kuna mahali yupo. Tunaona kwa kweli wamedumu bila kuona skendo zozote. Uhusiano wao umekuwa ni wa muda sasa. Watu waliamini ni leo ni kesho, kwa kama tulivyozoea propaganda za wasanii, watu wakaamini kwamba ni leo ni kesho. Na kama pia tunavyojua kwamba Vanessa Mdee alikuwa kwenye mahusiano na Juma Jux, kama wengi tunakuwa tunafahamu hilo, na walitengana kwa miaka mingi kweli kidogo, japokuwa sio kwa ugomvi, maisha yalikuwa yakiendelea. Basi Mange Kimambi alishazungumzia hicho kitu kwamba Vanessa Mdee na Juma Jux hawamechi kabisa, wala Jux sio type ya Vimane. Basi mara baada ya kuhappen tukio lile la kuvalishwa pete na Rotimi, amekuja dada ya taifa Mange Kimambi, naye ameweza kudondoka na kusema ya kwake. Ameandika hivi: "Oh my G, my pare sister is engaged. Congrats baby Vanessa Mdee and happy for you and Rotimi. Ladies, you see, pale unapoachana na walamba midomo, wanaume wa maana wanakuja. Mwanaume analamba lips asubuhi mpaka jioni, kuna mume kweli hapo? Just be patient, msikimbilie kulea wanaume wa maana watakuja na utaolewa. Asipokuja basi hukuandikiwa ndoa. Sio kila ndoa mwanamke anastirika, ndoa zingine wewe mwanamke unakuwa unamstiri mwanaume, huku ndo kustirika sasa. Yani Vanessa kastirika kisawasawa vile inavyotakiwa, yani hapana chezea wapare wewe. I'm so happy for you vi, yani you leveled up kama utani du." Ndicho kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi. Ametiririka. Huyu kweli ni mpare mwenzake, Mange ni mpare, Vanessa ni mpare. Ameweza kumsifia na ametoa tu huo ujumbe kwamba watu wasiwe na haraka. Mtu wako ambao Mwenyezi Mungu amekuandikia mahali yupo, siku ikifika ambayo Mungu amepanga muwe pamoja, basi bila shaka hakuna kitakachozuia na mtakuwa pamoja. Tofauti na vile vitu ambavyo watu tuna force mapenzi ili mradi tu uonekane una mpenzi. Hivyo tu ndio kitu ambacho amekisisitiza, na ukizingatia pia ametoka kukorofishana na Shilole kidogo kuhusiana na vitu kama hivi, na ndo amezidi kutoa darasa, lakini pia Juma Jux kwa upande wa Mange Kimambi hakuwa chaguo sahihi kwa Vanessa Mdee. Hivyo tu nimekusogezea kauli ambayo ameitoa Rotimi mara baada ya kuvalisha Vanessa Mdee pete, lakini pia kauli ambayo ameitoa Vanessa mara baada ya kuvalishwa pete na Rotimi, lakini pia kauli ambayo ameitoa Mange Kimambi mara baada ya yote hayo kutokea. Hii hapa ni Public Media, usisahau tu kusubscribe. Mimi na wewe mpaka mwakani nitaendelea kukupa dozi hapa hapa ndani ya Public Media. Naitwa Queen of Social Media. Usisahau tu kunifollow ama kufollow pia page zetu za Instagram at Public Media TZ, utapata huko stories zetu kwa uzuri kabisa. Till next time, bye bye.